Bajeti yetu ya mwaka wa fedha ujao 25/26, jumla ya bajeti yetu ni bilioni 61.3 ikiwemo na mapato kutoka serikali kuu. Lakini ndani ya hizo bilioni 61.3 tuna bilioni 20 ambazo ni mapato ya ndani ya kwetu ya halmashauri. Na sisi mara nyingi tunayaamini sana mapato yetu ambayo tunakusanya sisi wenyewe. Of course tunajua serikali kuu wanatuletea kwa bajeti yao ambayo wametutengea pia kwa ajili ya maendeleo, lakini zaidi zaidi nguvu huwa tunaziongeza kwenye bajeti yetu ambayo ndio iko kwenye uwezo wetu, iko kwenye maamuzi yetu. Katika bilioni 20 ambazo tunatarajia tuzikusanye kwa mwaka wa fedha 2025 2026, tumetenga bilioni 11.5 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Zilizobaki ni kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kawaida. Huo ni upande wa matumizi yetu kutoka mapato ya ndani. Humo kwenye hizo bilioni 11.5 ambazo ni miradi ya maendeleo, tuna miradi mingi ambayo tunatarajia kuifanya. Tuna miradi kwenye elimu ambayo ukiangalia ni zaidi ya bilioni 1.6. Huo upande wa elimu tu kwenye mapato yetu ya ndani. Lakini pia tuna upande wa afya ambako nako tuna zaidi ya milioni 890 kwa ajili ya maeneo ya afya. Lakini kubwa zaidi ambayo nimesema upande wa elimu, kama nilivyosema, yako maeneo ambayo tumeainisha kama vipaumbele kwenye upande huo. Tuna mpango wa kujenga shule hizi za English medium. Kwa sasa tunakimbizana na hayo mazingira kwa sababu English medium upande wa serikali pamoja na kutoa huduma za elimu, lakini pia ni sehemu ambayo mkiimarisha kwa sasa ni vyanzo vya mapato, kwa sababu pale kunakuwa na biashara tofauti na michepuko hii ambayo ni ya kawaida ya lugha ya Kiswahili. Kwenye English medium tunafanya hivyo kwa sababu ndani yake panakuwa na biashara ambayo pia halmashauri inapata chanzo cha mapato. Kwa hiyo kwa kuanzia mahala ambapo tumeweka, kuna shule ambayo tunategemea kuijenga kwa staili ya gorofa kwa Geza Ulole, lakini kuna Kigogo tunategemea pia kujenga staili ya gorofa. Nako tumetenga milioni 200 200 kila kwenye hayo maeneo. Lakini pia tunategemea kufanya makubwa kwenye eneo la afya, ukiacha vile ambavyo vimesha kuwepo Tundwi Songani, Mbutu Kichangani pamoja na Kibada na Kimbiji. Tuna vituo vya afya ambavyo tunaendelea navyo na bado viko kwenye hatua za awali. Eneo la machinjio ya kisasa ili Kigamboni nayo ipate machinjio na iondokane na dhana ambayo watu wanachinja kwenye maeneo ya mitaa, kitu ambacho kiafya kwa wananchi wetu si swala ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo yako mengi mengi ambayo tumeyaweka kwenye hii miradi, lakini kubwa zaidi mkalili kuwa ndani ya bajeti ya bilioni 20, bilioni 11.5 kama ambavyo mwongozo unatuambia asilimia 60 iende kwenye miradi ya maendeleo. Hiyo ndio asilimia 60 kutoka kwenye bilioni 20, bilioni 11.5.
Waziri Mkuu alipokuja alikuta bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 18, lakini tulikuwa tunakusanya zaidi ya 100% na lakini akatoa maelekezo bajeti yetu iongezeke. Sasa imeongezeka ya manispaa kama bilioni 20 sasa. Naamini fedha hizo zikikusanywa vizuri na zikipatikana zinaweza zikasaidia kumaliza matatizo mengi ya wananchi wetu.